Sasa imebainika kwamba mgonjwa wa COVID-19 aliyeaga dunia katika kaunti ya Bomet alikuwa ametembelea hospitali ya Toi hapa jijini Nairobi kabla ya kusafiri hadi Bomet. Wakati huo huo, serikali inasema inaendelea kuwatafuta watu wote waliotangamana na marehemu kabla ya kifo chake. Enoch Sikolia anaarifu zaidi.
Ernest Kosgei mwenye umri wa miaka 55 alizikwa jana katika kaunti ya Bomet, lakini nyuma yake ameacha serikali na kibarua cha kuwatafuta watu aliotangamana nao kabla ya kifo chake.
Everybody who came into contact with the deceased will be in our radar.
Imebainika kwamba mfanyabiashara huyo alitokea eneo la Kibra na kabla ya kusafiri alitembelea kituo kimoja cha afya katika eneo la Toi jijini Nairobi. Inasemekana Kosgei alihudumiwa na wauguzi na madaktari wa hospitali hiyo.
And we have moved with speed to be able to round up the people who actually attended to this individual.
Serikali haikuweka bayana ni wahudumu wangapi waliomhudumia marehemu Kosgei katika hospitali hiyo ya Toi. Aidha, inasemekana Kosgei alisafiri tarehe 4 mwezi huu kutoka jiji la Nairobi hadi kaunti ya Bomet akitumia gari la polisi. Jamaa yake anayefanya kazi na huduma ya kitaifa ya polisi ndiye aliazima gari hilo litumike kumsafirisha Kosgei. Serikali haijaweka wazi gari hilo la polisi lilikuwa la kituo kipi na iwapo maafisa waliokuwa garini wamepelekwa karantini. Tarehe hiyo 4, Kosgei alilazwa katika hospitali ya Longisa na kupoteza maisha siku iliyofuata. Kabla ya kifo chake, Kosgei alikuwa ametangamana na watu 36 wakiwemo madaktari na wauguzi waliomhudumia jijini Nairobi na Bomet.
Na maofisa wetu tulichukua hatua, tukaweka karantini ama quarantine maofisa wetu wa health who interacted with the patient. Pia tuliendea watu wa familia hiyo, pia tumeweka hawa.
Inasemekana Kosgei alitafuta matibabu ya ugonjwa wa kisukari na ilibainika tu kuwa alikuwa na virusi vya korona baada ya kifo chake. Jamaa yake aliyempeleka hospitalini hajapatikana hadi sasa na ni miongoni mwa watu wanaosakwa ili watengwe. Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen.